Huyu hastahili kufa katika dhambi, ataishi maisha yote machafu unayoyajua, lakini ukifika wakati wa kuondoka kwake, Mungu anasema hapana, roho yake haitatoka mpaka imemkiri huyu mtu anastahili wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu, matendo mema huleta wokovu. Sasa tutamwangalia mtu mmoja anaitwa kahaba Rahabu katika ile Yoshua sura ile ya 6 na mstari wake ule wa 25. Yoshua sura ya 6 mstari ule wa 25. Yoshua 6:25, maandiko yanasema, lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliyowatuma Yoshua ili kuupeleleza mji wa Yeriko. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumeuona hapo, tumemwona huyu kahaba Rahabu. Maandiko yanamweka wazi kabisa ya kwamba alikuwa ni kahaba. Hebu sema kahaba. Unajua makahaba? Pita siku moja mitaa fulani ya Uhindini kwa hapa Dodoma, ndo naona wameanza kufanya hiyo kazi, utawakuta makahaba. Mungu atusaidie. Sasa kahaba Rahabu, kuna wakati alitenda tendo lililo jema katika Yeriko yote, mji wote wa Yeriko alipatikana kahaba. Hapakuwa na kiongozi wa dini yoyote ndani ya Yeriko aliyepata ile neema isipokuwa kahaba Rahabu. Si kwamba Yeriko yote palikuwa hapana watu wana hofu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yamkini ndani ya Yeriko kulikuwa kuna watu wana hofu ya Mungu, kulikuwa kuna watu ambao hawana tabia mbovu kama za Rahabu, lakini kuna tendo alilolifanya Rahabu ambalo hapa kwenye mstari wa 25 linafunuliwa. Anasema, lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe waliotumwa na Yoshua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwaficha wajumbe wa Mungu waliotumwa na Mungu, ukawatunza kwa namna unavyojua, ukawasaidia kwa namna unavyojua, Mungu hataacha kuiokoa nyumba yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hakuwa na haki huyu Rahabu ya kuweza kuhifadhiwa haya, maana Mungu aliwatuma waende wakaangamize kila kitu. Lakini Rahabu alipowaona wana wa Israeli akajua ya kuwa hawa watu ni watu wa Mungu, na alipojua kuwa ni watu wa Mungu akawahifadhi. Wakati mfalme ametuma waaskari waende wakawakamate na kuwaangamiza, Rahabu akawahifadhi wale watu, na wale watu wakafanya agano na Rahabu ya kwamba tutakapokuja fanya 1 2 3 ili ubaki salama wewe na nyumba yako. Kwa sababu gani? Ulitenda tendo lililo jema kwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapotenda matendo mema kwa watu wengine, unavuta neema ya wokovu kwenye nyumba yako. Hata kama watu wanakuona ni kahaba, ipo siku matendo mema uliyoyatenda yataiokoa wewe na pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na bahati mbaya sana wanadamu tunajua kuhukumu sana, lakini hatujui kutenda yaliyo mema mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nifurahisha Pastor Mgogo kama anaongea anasema bahati mbaya sana wanaotoa sadaka sana ndio wale walevi, yani majitu yasiyofaa, ndio anatoa sadaka, anatunza kanisa, anatunza watu. Alafu wale ambao tunaonekana ni wema, tunajua kuomba kwa sauti na kunena kwa lugha zote, hatutendi matendo yaliyo mema. Tunajua kutenda matendo yaliyo mema ni kwenda kanisani na kusali. Tunajua matendo yaliyo mema ni kuimba, it is true. Lakini kuna matendo ambayo ukiyafanya kwa wengine yanavuta wokovu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Matendo mema huleta wokovu. Utasoma kwa muda wako Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4, utakutana na habari za Kornelio. Maandiko matakatifu yanaeleza juu ya habari ya Kornelio. Mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu, maandiko yanasema, lakini alikuwa hajapata neema ya wokovu. Maandiko matakatifu yanaeleza ya kwamba Mungu akamtazama Kornelio, akaona bidii alionayo kwenye kutoa sadaka, Na alipoiona ile bidii alionayo kwenye kutoa sadaka na kuwasaidia watu walio maskini, akiwaweza kuwavesha, akiwasaidia kwa namna mbalimbali Mungu aliyomwezesha kutoka ndani ya moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Pointi nyingine ya kuangalia, unafanya matendo mema ili iwe show tukuone, au unafanya kutoka ndani ya moyo?